Cradle of human being, yeah. Bossman. Black melanin. I'm proud of it. Haya boss, mi nakuja na hii kipaza kiganjani niteme mate. Black people wasema rangi nyeusi msituli tu simple, rangi ya ibilisi. Uongo mtupu, hebu kaa kitako mtambue Mansa Musa, tajiri aliyeishi mweusi mwenye pesa, rangi iliyobarikiwa. Tukawa na MJ mziki wa pop, akaunti bado sina pe. Muhammad Ali the greatest boxer kwa blacks, itamwona kashujaa dunia ya soka, kajishindia pen kila kona kasikika, pumzika kwa makazi ya milele. Tukawa na Bolt aka Mr. Cheetah, rekodi kazifunja kila lipopita. Us black people na shangaa na wanaojichubua kupoteza asili na melanini kuiua. The name Tupac na Emmanuel Charles Kia, the biggest hip hop rapper tulowahi shuhudia. Hawa watu walijivunia ngozi nyeusi walojaliwa, na pia nikukumbushe wakuu wa filosofia, kwa hili usibishe Luther King kalia mwenzake kina Malcolm X, wote ngozi ya asilia. Tukajasikia muziki ule muziki wa reggae ukafurahisha kila shabiki kama vile ngoma ya JJ. We salute ya Bob Marley, wasopenda wako joy wakalale. E Bwana Rais mu Afrika mweusi tena msimamo thabiti, kila pembe yekasifika na shahada 13 ye alizoshika. Amini kuna aliyemfika Uingereza na Ulaya wote walitishika. Nelson Mandela kutoka Afrika Kusini alikuwa rais mkuu kote ulimwenguni. Bado nawaza napigwa na butwa nazidi jikaza nisishikwe na kichaa. Jambo hili la shangaza kutoka ngozi ya kizungu na hata ukichunguza nyeusi ndo asili ya Mungu. Yule Arindetwe kutoka Uganda ndo kaishusha ndege kule kwenye mwezi yetu ndiyo alishinda. Walijaribu wengi wakapigwa surprise. Namna mjua Beni Kasoni, daktari mkuu wa mifupa kote duniani, aliishi kujivunia uhusika wa Bossman. Kabla mfike kikomo, mkumbuke Jordani kwenye mpira wa kikapu akawa gwiji kote ulimwenguni. Mnaona bado ni wengi, siwezi utaja wote, akina Serena, Valeri, Glad B, Aretha Franklin na C Samson, T Henry.
Asemaje?